Siku moja baada ya tukio la uhamaji mkubwa kabisa ulioonekana kule Afrika ya Kaskazini kwenye nchi ya Morocco, maelfu ya wahamiaji wakivuka kwenye ardhi kavu mainland, kati ya maeneo mawili kwenye mpaka wa Umoja wa Ulaya na Afrika ambao uko ndani ya Morocco, Ceuta. Hapa ni kijieneo kidogo ambacho Morocco anapakana na Hispania. Hispania ni nchi ya Umoja wa Ulaya. Tumeshuhudia maelfu ya wahamiaji kutoka Morocco wakivuka na kuingia upande wa pili wa Ceuta, na baadaye kukaripotiwa baadhi ya vifo, lakini kukatolewa taarifa kati ya makubaliano ya Hispania na Morocco kuwarejesha wahamiaji wote walikotoka. Baadaye tukaona wahamiaji wengine wanaanza kurejea upande wa pili wa Morocco katika kile ambacho inaonekana kama kukata tamaa, hatuwezi kwenda kokote zaidi ya hapa, huenda tuliaminishwa vitu tofauti. Akiongea na wanahabari, rais wa Marekani Donald Trump jana akizungumza na vyombo vya habari akawaambia kuwa mnakiona kinachotokea kule Hispania au Morocco na Hispania, basi ninawaambia kuwa ikiwa mtaamua kuwachagua wa Democrat kwenye uchaguzi ujao, basi hayo yaliyotokea Hispania yatatokea pia kwenu. Rais ambaye kampeni yake kubwa ya awamu ya kwanza ilikuwa ni uhamiaji, kampeni kubwa ya awamu ya pili ilikuwa ni uhamiaji. Rais ambaye hapendi ugeni, rais ambaye ameanzisha kampeni kubwa zaidi ya kukamata wahamiaji, anawakumbusha Wamarekani kuwa mkichagua mtajuta, hayo yatakuja kuwatokea kwenu. Donald Trump anabaki kuwa ndio kinara wa chuki dhidi ya uhamiaji katika viongozi wote waliopo madarakani hivi sasa, akijaribu kubadili sheria kila muda kudhibiti uhamiaji. Hata chuki yake dhidi ya maeneo ya uhamiaji imejidhihirika mara nyingi kuwa iko wazi alipowaambia Marekani, alipowaambia kuwa kama mlikuwa mnapenda uhamiaji au kama mliruhusu uhamiaji, kwa nini hamkuruhusu uhamiaji kutoka Nordic, nchi za Nordic au nchi za Scandinavia? Kwa nini mnaenda kuruhusu uhamiaji kutoka Amerika ya Kusini, kutoka Mashariki ya Kati na kutoka Afrika? Hiyo haifai. Kwa hiyo katika vita ya uhamiaji ambayo Donald Trump anaizungumza, ndani yake kwake imebeba chuki. Ndio maana anaona kuwa wahamiaji kutoka Norway na Sweden ni sahihi, wanaweza kuingia Marekani kwa sababu ni wazungu, lakini uhamiaji kutoka nchi zingine za Latin America, wale sio wazungu daraja lao, wale hawana tofauti na watu wanaotoka Mashariki ya Kati na wale wanatoka Afrika. Kwa hiyo chuki yake ya uhamiaji ni kubwa zaidi. Jana anawaambia hivyo waandishi wa habari kuwa Wamarekani wameona hili swala, lakini hili swala lilibebwa katika nadharia gani? Kuna wakati unajiuliza kuwa haya yametokea wakati gani? Kadri matukio yanavyotokea ndio watu hufukua makaburi na kutaka kuona kuwa kwa nini imefikia hapa na nini kilitokea. Kulikuwa kuna tweet moja ilikuwa inazunguka jana kwenye mitandao ambayo iliwahi kuandikwa na Yair Netanyahu. Yair Netanyahu ni mtoto wa kiume wa waziri mkuu wa Israel Netanyahu ambaye anaishi kule Miami, Florida, na aliondoka baada ya kuanza hii vita ya Gaza. Aliondoka kwa ajili ya usalama wake akapelekwa kule, lakini baadhi ya vyombo vya habari vya Israel vinadai kuondoka kwake kulitokana na vurugu zilizofanyika kati yake na baba yake. Anatajwa alimkwida baba yake akamkaba katika ugomvi wao. Kwa hiyo Netanyahu alikasirika akaamua kumtoa pale na akampeleka Marekani kuishi. Kumekuwa na maneno mengi kuwa vijana wengine wakilazimishwa kwenda jeshini, vijana wengine wakilazimishwa kufanya hivi, lakini watoto wa Netanyahu na familia yake Sara na wanakaa kule Miami, Florida wakiwa kwenye usalama, huku wengine watoto wao wakiwa mstari wa mbele wa vita. Tweet ya Yair Netanyahu iliandikwa mwaka 2019, ilikuwa inawaambia Wahispania kuwa kwa sababu mnaendelea kuunga mkono makundi ya upinzani ndani ya Israeli, Ukingo wa Magharibi na Gaza. Nafahamu msimamo wa Hispania ambavyo umekuwa duniani kuhusu Palestina. Sasa ile tweet ikawa inamwambia kwa sababu nyie mnaunga mkono makundi yaliyopo hapa, na sisi tutahakikisha kuwa mnapoteza baadhi ya maeneo ya kwenu. Ceuta ni eneo ambalo lina ugomvi kati ya Morocco na Hispania kwa muda mrefu, lakini Hispania amejaribu sana kuepusha ugomvi na Morocco kwa hofu hii kuwa kutakuwa kuna wimbi kubwa la uhamiaji. Sasa kumekuwa na mashaka ya kauli zile na kile ambacho kilionekana kusapotiwa hasa baada ya lile tukio, kwa sababu ndani ya Israel limesapotiwa kwa nguvu zote kuonekana kuwa Hispania alistahili Na unafahamu Morocco na Israeli wana mkataba wa Abraham, lakini pia Wayahudi wengi wanaounda Israeli ya sasa, Wayahudi wengi wanaounda Israeli ya sasa wakiwemo baadhi ya mawaziri, asili yao ni Morocco. Wengi wametoka Morocco. Yani katika eneo la Afrika Kaskazini ambalo lina idadi kubwa zaidi ya Wayahudi basi ni Morocco. Morocco ina uhusiano wa moja kwa moja na Israeli wa kidiplomasia na kila kitu. Wameshirikiana kwa vitu vingi, hata kwenye vita wameshirikiana kwa namna nyingi, wameshirikiana. Lakini Hispania hawana uhusiano wote na Israeli na wana ugomvi mkubwa. Kwa hiyo lile tukio ukirudi nyuma ukilitazama unaona kama labda liliratibiwa. Kwa nini ilikuwa 2019 mpaka leo 27 na kinatokea kile kile ambacho kilikuwa kimeandikwa? Hatujui nini kilitokea. Jana vyombo vya habari vimezungumza kuhusu uwezekano wa Marekani na Israeli kufanya shambulizi kubwa kabisa la kuvunja ndani ya Irani, kauli ambayo Pentagon hawajaikubali wala hawajaikanusha, wameiacha ibaki hivyo hivyo. Ni siku moja kutoka kututengenezea hadithi ya Hamas kuweka silaha chini. Ni siku moja kutoka kwenye kauli ya kuchanganyikiwa kwa Donald Trump, halafu tukaletewa kauli hii ya mashambulizi makubwa kati ya Israeli na Marekani ambao wanakusudia kufanya hasa kwenye miundombinu ya madaraja pamoja na umeme. Wanataka kulifanya jiji lenye wakazi zaidi ya milioni 10 kuwa gizani, Teherani. Hadithi hizi na simulizi hizi umezisikiliza mara ngapi toka kuzuka kwa hili? Umeshasikia mara ngapi? Mara ngapi Marekani amesema kuwa wanajiandaa kufanya mashambulizi makubwa, halafu inatokea ile tako ya mwishoni mwishoni? Ni mara ngapi amefanya hivyo? Kuna jipya lipi? Ukisoma baadhi ya vyombo vya habari mfano vya Israel vinaona kama kuwa ziara ya Netanyahu ilikuwa imekwenda kuainisha kuwa tunawezaje kwenda, lakini hakuna taarifa yoyote rasmi ambayo imetajwa kutoka kwenye mkutano wao au makubaliano waliokubaliana. Imebaki kuwa tulikuwa kwenye mazungumzo bora zaidi katika wakati huu. Ndio taarifa iliyotolewa na ofisi ya waziri mkuu. Wamekuwa kwenye mazungumzo bora zaidi, lakini hakuna azimio la kuwa tunafanyaje au tunaendaje. Hata wakati wakiwa katika mazungumzo, Iran ilifanya mashambulizi kwenye kambi za kijeshi za Marekani. Muda huu unazungumza na wewe, Jordan imetoka kupangua makombora ya Irani yaliyovurumushwa leo. Marekani anasemaje? Wiki mbili za nyuma, Donald Trump alisema kuwa shambulio lolote litaloelekezwa kwenye meli Iran itajibu na watajibu kweli kweli. Tuna karibu siku ya nne Iran inafanya mashambulizi mfululizo kwenye meli zinazopita kwenye njia ya Omani, ikiwemo alfajiri ya leo meli mbili zimeshambuliwa. Marekani ameishiwa silaha za kujibu kwa Irani au hataki kizidi zaidi au tunasubiri nini? Hata pale Irani alipoanzisha mashambulizi kuelekea kwenye kambi za kijeshi za Marekani, Marekani alijibu kisasi, sio kubaki kwenye vita au kuendelea kwenye vita. Marekani wanawaza nini? Kupeleka silaha ndani ya Irani, kuyapa makundi ya Kikurdi au kuingiza kikosi cha ardhini katika vitu ambavyo vinavyozungumzwa kwa kiwango kikubwa. Nimekuwa nikijiuliza na wewe mara kadhaa nimekuwa nikikwambia hili swala. Unaweza kuniambia kuwa hii Marekani ya sasa inayokabiliana na Irani kwa takriban miezi 6 inaweza ikawa ni Marekani bora zaidi kijeshi kuliko Marekani iliyoanza vita Februari 28? Inaweza ikawa bora zaidi kuliko hii? Kama hii ni bora zaidi, basi Irani itakuwa ni dhaifu zaidi au kutakuwaje? Wakati Irani imepunguza mashambulizi kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Magharibi kuwa wastani wa mashambulizi ya Irani yamepungua, sio kama walivyokuwa awali, lakini wastani wa mashambulizi ya Marekani na Israel pia haupo kwenye kiwango chake. Waziri wa mambo ya nje wa Israel nadhani ni wiki jana alizungumza hii kauli, Israel Katz akasema waziri wa ulinzi, sorry, waziri wa mambo ya nje ni nani? Gideon Saar. Waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz alisema ndege za Kimarekani zilikuwa zikishambulia kutoka Israeli zikishambulia Irani. Watu wakauliza kama Irani anaipiga Jordan kwa kuruhusu mashambulizi, kama Irani anaipiga Kuwait, anapiga Bahrain, anapiga Qatar, kote ambako mashambulizi yanatoka yeye anajibu, kwa nini hajashambulia Israel? Kwa nini hajashambulia Israeli? Serikali ya Netanyahu ni kama, naweza nikasema kuwa, sorry nikitumia kauli, ni kama mgonjwa mahututi.
Yani naweza nikasema serikali ya Netanyahu iko ICU, iko ICU. Sasa naweza nikasema ule mtungi labda wa kuongeza pumzi ya serikali, naweza kusema ile oxygen kwenye ule mtungi ambao unaongeza pumzi, ile geji yake inaonekana inakwenda low. Nafikiri inafahamika, yani ile gauge ya uhai wa ile serikali inakwenda low low. Sasa kile anachokizungumza waziri ni kuwa anatafuta nani ambaye anaweza kusababisha kurefill, kujaza upya ile gesi oxygen, ili iweze kwenda hata kwenye balance ya katikati ili iweze kupumua. Bas, nafikiri nimeeleweka. Yani kama Irani itafanya shambulizi lolote ndani ya Israeli itakuwa imeipa uhai serikali ya Netanyahu. Sasa Irani wanachotaka kufanya kwa Israeli ni kumwacha, yani kuiacha serikali ya Netanyahu ife kwenye kifo cha asili. Haijalishi unafurukuta kiasi gani, lakini wao wanachotaka kulazimisha kuangalia tu kuwa nenda mpaka mwisho ugonge. Ndio maana wamekuwa wakitafuta fursa juu ya fursa. Lilipotoka tangazo juzi la kuwa Hamas wataweka silaha, kuna watu walidhani labda Israel anafaidika na hili, lakini ukweli kuwa hakuwa akifaidika chochote na hili swala, kwa sababu linamvuruga sana yeye. Hesabu nyingi zinavurugika, si tu ndani ya Israel, lakini mpango mzima au project nzima inakuwa imevurugika. Netanyahu aliambiwa na Trump, ondoka Syria, sitaki mgogoro mpya Syria. Kwa hiyo hawezi kujiingiza Syria kwa sababu atakerana na Trump kwa muda. Akiingia Lebanoni atakerana na Trump kwa sababu Lebanoni imekuwa ni mstari mwekundu ambao unalazimishwa kutokea kwa Irani, iwe hivyo atamkera Donald Trump. Chaka pekee lilikuwa wapi? Gaza. Angeanzisha machafuko mapya ndani ya Gaza, akarudi kupigana, akasema kuna tishio jipya, Hamas wamejiunda, kwa hiyo tumerudi kwenye vita na hakuna uchaguzi. Linatoka tangazo la kuwa Hamas wamekubali, wanaweka silaha chini, chini ya usimamizi wa Marekani. Wao wanalipokeaje? Unalipokeaje tangazo la kuwa vikosi vya kimataifa vitaingia hapa na Israel itatakiwa kuondoka hapa? Ethnic Cleanse Project inakwenda mpaka wapi? Ukisoma kwenye, nilikuwa nikiangalia hapa CNN juu kabisa, ukifungua website ya CNN utaona imeandika "We just want to win." Hii ni kauli ya Trump, tunataka kushinda tu. Frustrated Trump search for an Iran war exit, wameandika CNN, so mimi. Trump aliyechanganyikiwa anatafuta njia ya kutoka kwenye vita, sio maneno yangu, CNN ndio wameandika. Sasa mimi nizungumze nini? Irani hawataki kumpa nafasi ya kutoka katika tishio ambalo linaelekezwa kwa Irani kushambulia miundombinu ya kiraia ambalo maoni ya Pentagon yamekataa kukubali, kukataa au kukiri kuwa ni kweli wana mpango huo, wamebaki kuliacha kama lilivyo. Irani imejibu kwa kusema kuwa wote wanaopanga hilo wanafahamu nini kitatokea baada ya wao kufanya hilo. Manake kuwa kila kitu kiko wazi, washirika wanacho kila ambacho unakusudia kukimaliza kutoka kwetu. Kwa hiyo wala sisi hatuumizi kichwa kuwa utatushambulia wakati gani na tutajibu wakati gani, lakini ukweli kuwa utapowashambulia watajibu kwa kiwango hicho hicho. Katika wiki mbili zilizopita, mashambulizi ya pande zote mbili, umeona kama Irani wamekaa kwenye mstari mzuri zaidi wa kuanzisha na kujibu na kuonekana kuwa wao wanataka zaidi tuendelee kutwangana kuliko hata kile ambacho Marekani anakizungumza. Tunataka tuzungumze. Mwezi Agosti umeingia, muda unazidi kwenda na muda sio rafiki. Je, tangazo la kurejea katika mashambulizi ambalo ukiangalia kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi wanasema kuwa Marekani na Israeli wamepanga kurejea angalau katika mashambulizi ambayo yatakuwa ya nguvu zaidi kwa muda wa wiki moja. Ibrahim Aziz, mmoja wa makamanda ambaye alizungumza siku moja kabla ya Irani kufanya mashambulizi kwenye kambi za Kimarekani wakati wa utulivu wa siku 3-4, alisema hivi: hatutoruhusu tena kuwa Marekani awe na switch ya vita, yani akitaka yeye tupigane, akichoka yeye tunaacha kupigana. Alisema hatutoliruhusu tena hilo. Kwa hiyo vita itapigwa wakati tunaotaka na tutasimamisha vita wakati tutaotaka, sio wakati ataotaka Marekani.
Hesabu za Marekani na Israel kubaki kwenye vita wiki moja wamezipigaje? Kuwa baada ya wiki moja watarudi nyuma waseme kuwa tunaenda kwenye ceasefire, alafu na Irani wataingia kwenye huo mkumbo. Nadhani walikuwa wamebadili aina ya mchezo kuelekea hivi karibuni, yani kuwa Irani walibadili aina ya mchezo, wakataka kucheza kwenye mchezo ambao haueleweki, yani kutoka kwenye mchezo ambao tunauweza tukausoma na tukauelewa tukaudhibiti kwa hapa tukapanga kwa hapa. Wametoka kwenye mchezo wa namna hiyo, wanakulazimisha kucheza mchezo ambao kuwa ufahamu nini kitakuja kukukabili hapo baadaye. Yani unawaza kuwa hivi tukianzisha hili wakijibu, alafu tutakuja tuwapigie simu tuambie okay, basi njoo tunani hivi. So hii imebadilika kuwa sio kuwa watakuruhusu ufanye vile, kila utavyogusa na wao watagusa na hawajulikani watamaliza lini. Kwa mnaendelea katika muktadha na nadharia ile ile ya mashambulizi ambayo hayajaratibiwa na nyinyi. Niwatakie kila la heri insha Allah na weekend njema. Tukipata muda tena tutakuja tuzungumze, yapo ya kuzungumza kila siku. Shukran sana na asanteni.